Unapokuja Sunday school, unapokuja ibada ya kila siku, unapohudhuria mikesha, yote zile ni training. Tunapokuambia angalia video, soma vitabu, zote hizo ni nini? Ni training. Kwa hiyo hakuna mwanajeshi asiyetengenezwa. Hauwezi ukawa mwanajeshi kwa sababu umezaliwa kwa Mabeyo. Yaani kwa mfano mimi ninaitwa Dickson Mabeyo, baba yangu ni mkuu wa jeshi la wananchi Tanzania, na kwa hiyo na mimi ni mwanajeshi kwa sababu na DNA yake. Unaweza kuwa mwanajeshi kwa namna hiyo. Au nimekulia kwenye nyumba ya mwanajeshi, kwa hiyo automatic ni mwanajeshi. Kila mwanajeshi anafanyaje? Anatengenezwa. Kwa hiyo kuna maneno kadhaa ambayo nitayafafanua kwenye hii point. Jambo la kwanza ni kutengeneza. Jambo la pili ni wenye uwezo. Jambo la tatu ni wanaomwakilisha Mungu. Jambo la nne ni kwenye kila eneo la maisha. Hayo ndio maneno manne ya muhimu. Wewe umeona sentensi nzima yote, wewe ukiiona wewe ambaye sio mtengenezaji unaona ni sentensi moja. Ila kwangu mimi kuna maneno mengi ya maana ambayo lazima yote yafikishwe, yafanyiwe kazi ili kutengeneza mtu mmoja aliyekamilika. Ndio maana kwa mfano mimi mtu akisema natamani mchungaji, napenda huduma yenu, natamani kujiunga niwe mchungaji wa ABC, lazima akae mwaka mmoja tena depo, nimfundishe tena mimi, hata kama alishachunga miaka 15 kanisa fulani, oh nimepanda kama kanisa 6, njoo tena. Kwa sababu umepanda hayo makanisa kwa hiyo neema ulionayo, tukikuongezea hii, hayo sita utayapanda ndani ya mwaka. Maana wewe unaonekana uwezo nao. Sema hujui formalities, kuna vitu unavikosa. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kusema mtu ni mwanajeshi bila kuwa ametengenezwa. Na nisiongee sana. Kuna maneno kutengeneza, kuna neno wenye uwezo, kuna neno wanaomwakilisha Mungu, alafu kuna neno kwenye kila eneo la maisha, na atayagusa yote sasa. Kwenye kutengeneza ni kanuni ya Mungu kabisa. Chochote unachokiona duniani kimetengenezwa. Ndio maana Kiswahili pia kinasema ukiona vyaelea vimeundwa. Yaani hakuna kinachoonekana ambacho hakina chanzo. Hata corona ina watu, ni ya Bill Gates na ndugu zake. Umeelewa? Yaani hakuna kitu ambacho hakina mtu. Mtu mmoja alisema ukimkuta kobe juu ya mti ujue kuna mtu amefanyaje? Amempandisha. Yaani haiwezekani ukamkuta. Tangu lini umezaliwa umewahi kukuta kobe wangapi juu ya mti? Mara hii umkute, maana yake kuna mtu ametengeneza ile tukio. Umenielewa? Hata hii ibada Jumapili ilikuwepo, lakini bila kutengeneza mazingira haya ya ibada usingekuja kusali. Hata hii ibada imetengenezwa. Hakuna kitu ambacho unakiona ambacho hakijafanyaje? Hakijatengenezwa. Na hii kanuni ni ya muhimu sana kwa sababu watu wengi kwenye dunia wanataka miujiza, hawataki kutengeneza vitu. Mungu hajatengeneza mwanadamu aishi kwa miujiza. Mungu amemtengeneza mwanadamu atengeneze. Watu wote wenye matokeo duniani, wenye utajiri, wenye mafanikio, sio watu wa miujiza, ni watu wa kutengeneza. Kwa hiyo nataka hilo lizame kwenye moyo wako kwanza kabla sijakufungulia maandiko. Bill Gates akwenda Nigeria akasema tash, akaanguka chini ya upako, alafu akawa bilionea namba 1 Afrika duniani wakati ule. Au Dangote receive, alafu kuanzia wakati ule akawa namba 1 Afrika. Sina kwenda sawa sawa. Kuna maneno kwamba Idahosa alimbariki akasema watu watakufanyaje na nini, sawa tufanye sawa. Kwani wewe unatamkiwa mangapi ambayo yanazidi hata hilo alilotamkiwa Dangote? Kwa sababu unatamkiwa mengi kuliko aliyotamkiwa Dangote. Alafu bahati mbaya yeye ni Muislamu na sio Mkristo. Hana Roho Mtakatifu, aneni kwa lugha, hana Biblia. Hata ukimwambia Sefania iko wapi hajui, lakini ni tajiri namba 1 kwa sababu mbali ya kutamkiwa baraka na Idahosa alikwenda kutengeneza. Hapo ndo ambapo tunatofautiana watu wa kanisani na watu wa nje wenye mafanikio. Watu walioko nje wanajua kwamba duniani hakuna kitu kinachotokea bila kutengenezwa. Sisi watu wa kanisani tunasema nakwenda kufunga siku 7, nitakuta hela kwenye mfuko. Hakuna hela inayopatikana kwa maombi. Mungu hana benki ya Mungu haongozi BOT wala benki ya Marekani. Kwa hiyo Mungu hana hela. Narudia tena, Mungu hana hela. Mungu ana watu wenye hela. Mungu hana hela. Kwa hiyo kama unaweza kusema Baba nitendee muujiza mwezi huu nipate 500,000, Mungu atakwambia una wazo gani ambalo nitalibariki liwe 500,000. Siku mnaanza nasikia vizuri. Najaribu kuondoa African mentality. Mwambie jirani yako, baba anaondoa African mentality.
Yaani mtu anakuambia ibada maalum ya kutajirishwa, tutakula chakula na nabii. Nabii atatamka neno ambalo litakufanya uwe bilionea kama yeye, alafu yeye anafanya biashara. Nabii anafanya biashara, alafu wewe anakuita ule chakula naye na unachangia dola 200, 200, dola 500 prophetic dinner. Yeye akitoka hapo ana trade for nini? Forex, ana mahoteli, anaonesha mahoteli, anaonesha na private jets, anaonesha na viwanja na nini, Anaongea na wafanyabiashara, sijui leo nilikuwa Sudani, ninaongea na serikali ya Sudani kulima. Alafu wewe unakaa unakwenda kwenye meza, nilikaa karibu na prophet, nimeambukizwa neema. Hakuna neema hapo. Hela yako ilikusanywa. Mkono wa mwenye bidii utajirisha, bali wa mvivu utozwa kodi. Hujasoma hilo andiko? Mkono wa mwenye bidii utajirisha, bali mvivu atatozwa kodi. Kwa hiyo wale wote walikuwa ni wavivu waliohudhuria pale, wakatozwa dola 200, dola 100, dola ngapi? Prophetic dinner ile ilikuwa ni toza, toza wajinga, toza wavivu. Mwenye bidii kawaleta hapa akakusanya hela yake. Naongea na mtu ndani. Shika hiyo kitu ndani ya moyo wako. Hakuna kinachotokea bila kutengenezwa. Siku zote tulikuwa tunasali hapa pako wazi. Hey, unafikiri huu ukuta umetokea? Umetengenezwa? Mbona mifano ni mingi humu ndani? Tulikuwa na taa mbili kubwa tu, sasa hivi ziko ngapi? 4. Hii hapa nimeitoa kwa sababu nilifanya niwe mweusi kuliko mpoki. Ili walau ionekane uhalisia kwamba ni mweusi lakini ana uzuri, kama inavyosema kwenye wimbo ulio bora. Kuna video ya leo kama mmeangalia saa ya Injili. Kuna aliyeangalia saa ya Injili leo? Kuna aliyeangalia kipindi leo cha saa ya Injili? Kama mpoki. Sasa ila kwa sababu Injili ilikuwa ya moto nikasema nakipeleka hivyo hivyo. Yaani Biblia ikasome nilivyokuwa leo. Huwezi amini, utakiona siku moja. Leo marudio yapo saa 4:30 utaangalia. Ila kwa sababu Injili ilikuwa ya moto nikapeleka hivyo hivyo. Sema kutengeneza. Nafanya hivi ili uwe darasani, si unaelewa? Mimi ndo namna yangu ya kufundisha kwa sababu nataka usisinzie. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kimefanyaje? Hata kitu ulichokalia kimefanyaje? Nguo uliyovaa imefanyaje? Kalamu unayoandikia, notebook, Biblia, kiatu, nywele, hadi za kutengenezwa zipo, hadi za saruni na za kuagiza. Kila kitu, hadi mswaki uliotumia kupigia, sabuni uliyoogea, kila kitu, kitanda unacholalia, godoro, mashuka, vimefanyaje? Kwa hiyo weka mkono wako juu, sema kuanzia leo naacha maisha ya kutarajia bahati, naanza kutengeneza vitu katika jina la Yesu, kwa maana kila kinachoonekana kimetengenezwa. Sasa weka mkono chini. Maana yake hata kama unaita kitu unakiita muujiza, hata muujiza ni Mungu ametengeneza. Umeona sasa? Andika hiyo sentensi kwamba hata muujiza ni Mungu ametengeneza. Kwa hiyo epuka maisha yasiyokuwa ya kutengeneza. Wewe unaitwa mwana wa Mungu, baba yako ni mtengenezaji, wewe unataka kuwa mbahatishaji. Baba yako mtengeneza vitu, aliumba jua, nuru kubwa ikaitwa jua itawale mchana, sio? Nuru nyingine usiku inaitwa mwezi na nyota zake. Vyote amefanyaje? Mungu akamaliza kuziumba, akaliumba jeshi la mbinguni. Sasa maandiko yanavyosema zile ni nyota na jua na nini, ile mianga ndio inaitwa jeshi la mbinguni. Lakini pia hiyo inatumika kuwakilisha malaika. Mungu akakamilisha kuumba mbingu na nchi na jeshi la mbinguni. Akafanyaje? Akaumba. Ila wewe mtoto wake unataka Bwana niinulie mzungu kutoka Marekani akiwa amekuja likizo, nifahamiane naye. Akienda Marekani niwe nawasiliana naye, awe rafiki yangu wa karamu, pen pal friend. Anitumie dola 200 za mtaji. Akili mbovu hiyo ni 400,000 ambayo ukizungusha karamu vyuo kadhaa unaipata ndani ya mwezi, unakuwa umepata mtaji. Sema African mentality. Sema nakataa akili ya Kiafrika. Sema nakataa akili ya kuzunguka zunguka kutafuta misaada. Sema nakataa akili ya rais wangu. Maana ukiwa na mtu wa hivyo naona kuwa hivyo, kwa sababu upako unatirika kutoka kwenye ndevu za Haruni. Eti ndo tunafungua ushirikiano na watu.
Sema African mentality. Mwenzako bila kushirikiana na watu walipeleka nchi uchumi wakati wewe ndio unazidi kudorora. Hebu niangalie vizuri. Sema natengeneza vitu katika jina la Yesu. Napokea neema na ufahamu na akili ya kuwajibika. Nakataa bahati, nakataa miujiza. Muujiza mkubwa ni Mungu kulitumia kutengeneza vitu. Hivi unajua hata ile moja kati ya karama za Roho Mtakatifu ile ambayo tunasema matendo ya miujiza Kiswahili, Kiingereza nasema working of miracles. Working of miracles. Maana yake kwa Kiswahili kama tungekuwa tunaandika Biblia sisi na ufahamu wa kutafsiri, ilipaswa kuwa karama ya kuitengeneza miujiza. Umenielewa? Kati ya karama zile za Roho ambazo tunazisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, moja wapo inaitwa matendo ya miujiza, ila Kiingereza inaitwa working of miracles. Yaani maana yake utengenezaji miujiza. Yesu maandiko yanasema wakati wanasema mikate iliyoko ni michache, samaki ni wachache, Yesu Biblia inasema yeye alijua atakachofanya, atakachoomba, atakachofanya. Yesu alikuwa mfanyaji, sio muombaji tu. Muombaji anayefanya. Alijua atakachofanya. Akamwambia wapeni chakula, akasema hatuna. Aliwaambia hivyo akiwa anajua atakachofanya. Unaona sasa? Pokea roho ya kuanza kufanya vitu. Pokea roho ya kuanza kufanya vitu. Mimi nataka kutengeneza kanisa la watu wanaofanya vitu. Sitaki kanisa la miujiza. Sitaki yani kanisa kanakuwa hasha ndara ndefu wanakuja nani wanakuja kuombewa ili wa Hapana, hiki sio kituo cha maombezi, hili ni kanisa bora. Nataka kutengeneza model church. Hey, yani mshirika ameanza zero. Ushuhuda wako ukija kutoa ushuhuda baada ya miezi mitatu, unasema nilianza na shilingi 50,000, sasa hivi mtaji wangu umekuwa na milioni 3.5. Tunaongea sasa, huyu anajua kutengeneza vitu. Tunaona hekima ya Mungu kwenye matendo, kwa sababu hekima inafanya vitu vitokee. So unakuja kuniambia, unajua nilipokuwa nimekaa ninaomba, baada ya siku 40 shangazi akanitumia 500,000 ya mtaji. Baada ya siku 40, wakati hizo siku 40 ungeuza ungepata bila maombi. Siku 40 ukizungusha biashara unashindwa kupata 500,000. Ndani unaweza kupata hata 500,000 ndani ya siku moja kama neema ya Mungu iko juu yako. Wewe unaniambia umefunga 40 ndio umepata 500,000 na unashuhudia kanisani. Wakati David hafanyi maombi ya namna hiyo na zinaingia labda hata bilioni 5 kwa siku. Kwa hiyo David akiona ushuhuda wa namna hiyo anaweza akazimia. Baada ya maombi ya mfungo wa 40 kavu nikapata 500,000 ya mtaji. David anasema ila walokole wana akili mbovu. Sisi hawataki kufanya kazi. Siku zote 40 masaa yote 24 mara 40 kayapoteza. Sasa simaanishi kwamba kufunga ni vibaya. Ila ninachomaanisha ni kwamba kuna kanuni za kufanya vitu vidogo vidogo kama hivi vitokee. Unafunga 40 kama unataka Mungu akupe dunia nzima uwe na makampuni. Sio ili upate mtaji. Mtaji unahitaji siku 40 za mfungo. Niangalieni vizuri. Nawasaidia, maana yake hiyo sio sawa, ingawa ndio tulivyokuwa tumezoezwa. Tumezoezwa kwamba aina hiyo ndio, huo ndio unaonyesha kwamba wewe una Mungu, unajua kutafuta Bwana. No, umechezea sehemu kubwa ya maisha yako. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vyema, si zaidi Baba yenu wa mbinguni? Kwa baba yako anataka aone kwanza tumbo langu kubwa kama hili limerudi ndani, nikilala hivi naweza nikakingia maji ndio anipe chochote. Ikiwa ninyi mlio waovu. Sio sifa, ni proof ya kwamba una ujinga uliokwenda shule. Sema kutengeneza. Kwa hiyo ninachokitaka, naomba tafadhali kamata mentality ya kutengeneza vitu. Acha kuomba vitu. Mwambie Bwana, nipe uwezo wa kutengeneza ulionao. Give me your creativity ability. Oh Lord, anoint me with your creativity ability. Anoint me with your creativity ability. So unaona Nuhu, wakati ule wa Nuhu, Mungu alimpa Nuhu uwezo wa kutengeneza safina. Sema uwezo. Kwani Mungu alishindwa kusema na itokee safina ikatokea? Kwani Mungu alishindwa kufanya muujiza wa namna hiyo? Si tamko tu la dakika chache.
Kwa nini Mungu alimpa hekima ya kwamba mikono, urefu wake mikono 500, upana wake mikono 30? Kwa nini Mungu alimpa description na grace ya kuweza construct ideas kuwa vitu? Pokea neema ya kuweza kutengeneza mawazo kuwa vitu. Pokea neema ya kutengeneza mawazo kuwa vitu. Mimi ndo nataka kanisa la hivi yani. Ya tukirudi hapo na yani nilianza hivyo yani mtu waliniajiri pale, niwe nawazungushia vitu na watafutia masoko, nikagundua fursa. Wao wameniajiri. Kuna mtu mmoja yuko hapa alikuwa ananisimulia juzi, ameleta aliajiriwa kikazi fulani ambacho mshahara wake ni mdogo, 200,000 tu kwa mwezi mzima. Lakini akapewa kazi ya kutafuta wateja, awe kama sales, atafute wateja. Hiyo bidhaa kampuni yake inauza kiasi fulani ambacho ni kidogo, ambacho akienda hata mtaani kuuza retail anaweza kupata mara tatu ya bei ambayo kampuni inataka uwarudishie ya kwako. Kwa hiyo akakubali kwa sababu amegundua hiyo fursa ambayo kampuni haijaona. Kampuni yenyewe inataka akawaletee tu ya kwao. Kwa hiyo akakubali, kwenye kila bidhaa anapata mara mbili zaidi ya kampuni. Yaani anapata kama kampuni anapata 500, anapata 1000 ya kwake, alafu na ya kampuni inatoka vizuri kwa sababu bidhaa zinajiuza. Sasa hizo ndio shuhuda nataka mimi. Sio unaniambia basi sasa mjomba wangu aliyeko Marekani ameniambia mwisho wa mwezi huu atanitumia $20. Unaongea ujinga gani wewe mtegemezi? Sema nakataa roho ya rais wangu. Allah. Haya. Tusome maandiko kuhusu kutengeneza. Andiko la kwanza ni Timotheo wa pili sura ya pili ule mstari wa 19 hadi 22 hadi 21. Naomba ufungue Biblia, hii ni Sunday school. Hii sio neno la Jumapili, hii ni Sunday school. Hii ndo tunaitaga nani? Zinaitwaje kule kwenye masherehe sherehe? Zinaitwaje zile za kutanguliza tanguliza? Hebu niambie vizuri. Appetizer. Starter. Starter. Hii ni starter. Kwa wale wageni wote ambao ni mara ya kwanza kuja ABC, hii ndo starter. Unaweza ukaimagine neno litakuwaje. Yaani hiki cha saa moja ni starter ili kufanya uendelee kusubiri neno. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 hadi 21. Maandiko yanasema, kwa maana msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye maneno haya, Bwana ajua walio wake, na kila alitaja jina la Bwana na uache. Sawa. Alafu anaendelea sasa kitu cha muhimu sana. Sema katika nyumba kubwa. Sawa, hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali kuna vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Basi ikiwa mtu
Sikia maneno vizuri. Hiyo ndio sentensi naitafuta ya muhimu sana. Basi ikiwa mtu amefanyaje? Amejitakasa kwa kujitenga. Maana yake kwa kujitofautisha na wanadamu wengine wanavyoishi. Neno kujitenga maana yake ni kutoka katikati ya watu wengine. Is to live your life differently. Watu wote hapa mnajua kwa nini tunafanana na wengine matokeo ni kwa sababu tunaishi kama wao. We have not separated ourselves from them. Mtu mmoja alisema, if you want to be outstanding, you have to stand out. If you want to be outstanding, you have to stand out. Come out of the crowd. Jitenge na kundi. Anza kuishi maisha yako ya kanuni nje ya wapumbavu wanavyoishi kiholela. Alafu baada ya muda wataanza kupigia makofi. Tulianza naye, tulisoma naye. Sawa, haina shida. Umenisikia vizuri? Sasa bila mtu akijitenga, kujitenga maana yake ni kuamua kuishi maisha tofauti na vijana wenzako. Ni kuamua kuishi maisha tofauti na akina mama wa nyumbani wengine unawafahamu. Wewe unajiita mama wa nyumbani tu, kazi yako ni kubadilisha tamthilia. Yaani kama unasali hapo na unaangalia tamthilia, siwezi nikakuelewa vizuri. Haiwezekani mshirika ABC unapata muda wa kuangalia tamthilia. Unautoa wapi? Mambo ni mengi, halafu muda ni mchache. Hey. Hivi unajua kwamba uko nyuma sana? Uko nyuma ya muda, yani kwenye issue za mafanikio, maendeleo na ukuaji, uko nyuma. Halafu unapata wapi muda wa kujua Shilole ameolewa au hajaolewa? Hebu nisikilize vizuri. Kwa hiyo Mtu akijitenga, kwa hiyo ili mtu aweze kuwa exceptional, aweze kuwa tofauti, lazima kuna kitu kinaitwa kujitenga. Ni kulipa gharama ya kutofanana na wengine, kwenda uelekeo tofauti na wengine. Vijana wote ni die hard fans wa timu za mpira, kiasi kwamba kila mechi yupo, ikifungwa anaposti, mara amevaa jezi. Mimi naipenda Simba na wala sioni shida, lakini huwezi ukanikuta na jezi ya Simba au Simba ameshinda mabingwa tumeanza, au wamefungwa leo bahati mbaya mmetuotea. Mimi mtu akijitenga mtu akijitenga na hao atakuwa chombo cha heshima kilichofanyaje? Kilichotengenezwa. Kwa mimi niko hapa kutengeneza, yani kuua vitu ambavyo vinakufanya uwe mediocre.
Amen.
Ona sasa, kama na wewe uko hapa unasema nataka kuja kufika mbali, lakini na wewe una posti mpira kama Jimmy Kindoki. Unafahamu Jimmy Kindoki? Wale wakali wa VIPB, wale wa Yanga wale. Na wewe uko kama hao yani. Sasa wewe una tofauti nao, yeye tofauti nao iko wapi? Tofauti ni kwamba wewe usafiri na timu. Ila unasafiri, moyo wako uko kila mahali timu ilipo. Roho yako inaambatana na timu. Sasa hiyo sio sawa. Kila kitu kina kiasi. Tunakwenda sawa sawa. Kuna vitu vya maana vya kufanya zaidi ya mpira. Haya matimu tutayaacha. Yenyewe yataendelea kung'aa na kupata mashabiki, wewe utakufa, utaacha alama. Kuna mtu ananisikia vizuri? Mtu akijitenga na hao na kujitakasa atakuwa chombo cha thamani kimfaacho Mungu kwa kila kazi njema. Chombo cha thamani kilichotengenezwa kimfaacho Mungu kwa kila kazi njema. Sema kilichotengenezwa. Kwa hiyo ukiona chombo chochote kimefanyaje? Hiyo pikipiki imetengenezwa, hicho kiti unachokalia ni chombo kwa ajili ya kubebea miili ya watu, kimetengenezwa. Hii mic inayoweza kukuza sauti ili nisitumie nguvu imefanyaje? Hii Biblia unayosoma wakati inaandikwa ukuwepo imetengenezwa. Yaani hakuna kitu ambacho hakijafanyaje. Kwa hiyo naomba tafadhali kuanzia leo, hata ukisahau vitu vyote nitakavyoendelea kuongea, usahau maisha ya maana ni maisha yaliyotengenezwa, na maisha mabovu ni maisha ya bahati. Maisha ya maana ni maisha yaliyotengenezwa, na maisha ya mabovu ni yale ya to live by chance, to live by luck. Kuishi kwa bahati, kuishi kwa Mungu akipenda nitatajirika, Mungu akipenda nitakuwa mkuu, Mungu akipenda nitakuwa wa kwanza, Mungu akipenda hayo sio maisha. Mungu alishapenda, ndio maana alikutengeneza kwa sura na mfano ili uweze kuleta ladha kama alionayo. Yeye ni namba moja, uwe namba moja. Yeye ni mkuu na wewe uwe mkuu chini ya mkuu wa wakuu. Si unaelewa? Yeye anakubariki kila mahali na wewe ukubariki kila mahali. Kwa hiyo kila kitu kinachohitajika kuwa na ubora kama babako wa mbinguni unacho. Kinachozuia ni kwamba ulikuwa unaishi by chance badala ya kulipa gharama. Naongea na mtu. Wakilala unalala wakati maisha yako ni tofauti na ya kwao. Unaweza kukuta mtu mwingine analala sasa hivi amebakiza miezi miwili afe, wewe una miaka 20 mbele. Alafu wewe unalala, akilala unalala. Kumbe mwenzako ameanza kupalilia kifo kwa sababu kulala ni nusu ya kifo. Ndio maana maandiko yanasema amka wewe usinziae, utoke katika wafu. Mwenzako ana roho ya mauti. Unamuunga mkono wakati una miaka 20 mbele. Wenzako anachezea muda, anaposti zile zinaitwa memes kwa lugha iliyonyoka, ila zinaitwa meme kwa lugha ya Kiswahili. Anaposti hayo. Unawezaje kuwa na raha huku na kudai? Na wewe unaposti, unawezaje kuwa na raha huku na kudai? Alafu unaandika pendo hiyo ya kwako. Aisee, nikikuona na mshirika, hiyo ni tiketi ya kuhamia TAG, FPCT na kwingine. Hapa uji. Sio kumaanisha kwamba wale wanaonekana watu wabaya, na maanisha wale hawana sensa, hawachuji. Mimi nakuchuja. Siwezi nikakaa na mtu anaposti ujinga mimi. Huwezi kuwa mshirika wangu. Mimi nafanana na hivyo. Wewe kwa nini kwa mtindo usijifunze?
Yes.
Wewe umewahi kuangalia status zangu? Si mnaona mnasomaga? Uliwahi kukuta mimi nimeandika hivyo? Haya. Sasa mtu akijitenga atakuwa ni chombo cha thamani kilichofanyaje? Kilichotengenezwa. Kwa hiyo kuna kutengeneza.
Anyway, lakini pia mbali ya kutengeneza neno lingine ambalo nilisema tutaligusa ni nini? Wenye uwezo. Tuangalie wenye uwezo. Tuangalie wenye uwezo. Tuangalie wenye uwezo. Asikudanganye mtu kwamba sijui neema ya Mungu, sijui kibali cha Mungu, Mungu akiamua. I say uwezo unamata rafiki yangu. Kwa mfano, tunaweza tukasema Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amekuwa rais kwa bahati, hakutarajia. Sisi ndivyo mnavyosema, eh? Nyie ndivyo mnavyosema. Ila mimi sisemi hivyo tena. Nilikaa nikajiuliza, aliyemchagua kuwa makamu wa rais alikuwa anajua ya kwamba ana presidential qualities. Huwezi kuchagua makamu wa rais ana presidential qualities. Huo ni yani, kama umemchagua kwa sababu ya jinsia kwamba tu balance gender, wewe ulikuwa mpumbavu uliyepitiliza. Alipaswa awe na presidential qualities. Anaweza akalimwakilisha rais sehemu, akazungumza kwa niaba ya rais, akafikiri na kutatua mambo kama rais. Ndiyo maana ya kuwa makamu, maana yake ni rais namba 2. Kwa hiyo mtu amekuwa rais namba 2 miaka 5 yote mfululizo. Wewe unataka kuniambia sio rais? Sema tu ni surprise kwamba sisi hatukujiandaa naye. Ila haimaanishi hakuwa na qualification. Anazo, ndio maana alifit kwenye nafasi yake miaka 5. Na wa sita ulikuwa unaendelea kama mwenzake asingekufa. Kwa hiyo she's a president. Ndio maana alijiami siku ile akasema ni rais ila mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo kama mlikuwa mnafikiri kuwa mwanamke ni issue, nimeshakuwa rais miaka 5 chini ya rais. Mbona hakuwa Ndugai? Au mbona hakuwa Majaliwa? Kwani hatuwezi kuangalia vigezo tukaangalia tukasema jamani ni kweli katiba inasema hivi, lakini tuangalie na uwezo jamani. Mbona tukuangalia hivyo? Kwa nini watu wote walimuunga mkono walioko juu ambao wanaweza kuamua abaki au asibaki, tupige tuitishe uchaguzi au tusiitishe? Ni kwa sababu waliona kama track yake ya miaka 5 ilikuwa nzuri, anaweza akaja kuwa msaada, anaweza kusaidiwa. Umeelewa sasa? Nachojaribu kusema ni nini hapa? Ni kwamba uwezo unamata. Sema uwezo. Ukisikia CV ya Mama Samia sio ndogo. Amewahi kuwa hapa, akawa pale, akawa hivi, akawa hivi, akawakilisha wapi, kama anavyosema kwamba ameshazurura nchi nyingi kabla ya hizi za safari akiwa rais. Adanganyi. Kama ni kuzurura ameshazurura. Kwa hiyo safari anakuambia anakwenda kufanya kwa ajili ya nchi. Ingawa mimi binafsi sikubaliani na hayo. Mimi binafsi wala sidanganyi, mimi sio mnafiki na itakwenda YouTube. Ila ni kwamba kweli ameshazunguka, ana exposure. Si umenielewa vizuri? Anayo. Kwa hiyo kuna uwezo anao, haiwezekani ukachukua Msukuma yule wa nani wa Geita. Unamchukua yule darasa la 7. Msukuma. Joseph Msukuma Kasuku. Kanani? Kashuku. Wewe maisha yako hivyo. Kuna uwezo. Bahati zipo lakini kuna uwezo. Bahati haiwapati watu wote. Mbona haijanipata mimi nikawa rais wa nchi? Sina uwezo. Sina qualifications za kuwa rais kwa haraka. Labda mpaka nigombeni wa convince. Kwa kunadi Irani. Irani maana yake ni kuonesha nina uwezo huu. Irani maana yake unaonesha uwezo unachoweza kufanya. Alafu watu wanasema, kama anaweza yote haya, atakuwa, hebu tumjaribu. Umenielewa kitu eh? Tuache tu kusema tu kwamba alibahatika. Amerithi urais, ni mrithi. Wewe ni mrithi mwenye uwezo. Umenisikia vizuri? Anaweza asiwe na uwezo wa aliyekuwa juu yake. Na anaweza asiwe anaona kama anavyoona mwenzake, lakini naye ana uwezo wa namna yake. Kwa hiyo issue ya uwezo huwezi ukaikwepa. Kwenye maisha haya, mbali ya kujua kanuni ya kwanza kwamba vitu vinatengenezwa, lakini cha pili wanaofanikiwa ni wenye uwezo. Tafuta mamilionea waliobahatisha. Katafute mamilionea duniani kwamba milionea namba 5 anaga kazi lakini alibahatisha kamari akawa bilionea namba 5 duniani. Nitafutie. Hata wale wanaoshinda hizi kamari akapata milioni 200, mtafute baada ya miaka 10. 10 kwanza inaweza ikawa ni mingi, hata mitano. Hana cha kuonesha, amesharudi kwenye level anayofanana nayo. Kuna mtu alishinda milioni 200 alafu sasa hivi ni bilionea Tanzania. Aliyetokea kwenye kamari, kamari ikamtoa akapata milioni 200, akazizungusha, Zikamfanya kuwa bilionea anayemiliki magari makubwa yanayokwenda Kongo na Malawi na wapi. Unamfahamu? Tuongee. Hakuna. Kwanza tangu wanapopokea zile hela hawaonekani tena, maana yake huenda ndo zinakuwa inakuwa ni mchongo ule. Unajua wenyewe. Unajaribu kunisikia ninachosema? Uwezo ni muhimu. Eneo lolote ambalo unagundua huna uwezo, katafute uwezo, sio katafute maombi. Katafute uwezo. Eneo lolote ambalo unagundua huna uwezo, kafanye nini? Katafute uwezo, sio katafute maombi. Sio katafute mifungo. Mfungo sio mbadala wa uwezo. Ujui namna ya kufanya biashara, kajifunze. Kanunue kitabu kinachozungumza how to do business kama kipo. How to write business proposal, how to create business ideas. Tafuta, soma. Hapo hakuna cha Luka, Mathayo, Zaburi. Hapo hakuna Zaburi. Aliyekwisha soma vile akisoma na Zaburi anaona hapa idea ilikuwa ni yes, hii ni idea ya biashara. Kwa sababu ametokea kule, amekuwa na framework ambayo anaweza akaligeuza hata neno akaona fursa za biashara kwenye neno. Wewe ukiniona mimi nafundisha Biblia kwenye neno ni kwa sababu kabla nilikuwa nasomaga na vile. Na hata kitoka kipya kizuri na kisoma cha mtu ambaye niliwahi kumuelewa. Nakuwa nakisoma pale ambapo kimepishana na Biblia naacha, nachukua mazuri. Biblia inasema jaribuni kila roho, shikeni lililo jema. Sema lililo jema. Hivi unajua hata kinyesi kina jema? Ni mbolea. Ila wewe unasema siwezi kusoma kitabu cha Dale Carnegie How to Influence People and Win Friends. Siwezi kusoma. Nasoma tu vyenye maandiko Luka, Mathayo, endelea na ujinga wako. Naendelea kujua Luka, Mathayo, alafu hujui kuishi na watu. Mzigo mzigoni. Kichwa kichwani. Kichaa mmoja mpumbavu hivi. Sisomaji ile. Soma wewe au tu soma hata kama ni vitabu vya mtu kama nani yule Maxwell, how to raise a leader in you. Soma a leader in you. Sio hata kama kuna maandiko, wewe soma, kuna kitu utapata. Wewe unafikiri kuna kitu utapata? Hakuna uwezekano wa kukosa kabisa. Yaani unaweza kukuta asilimia 60 pumba ila 40 kuna kitu umepata. Nilisoma kitabu kinaitwa Think and Grow Rich cha Napoleon Hill. Sikupata vitu vingi, lakini kati ya nilivyopata nilipata imagination. Nilipata kitu kinaitwa imagination. Kwamba kumbe kila kitu kinachotokea duniani ni function ya imagination. Hakuna kitu kinachotokea bila kuimagine. Yaani kabla hakijatokea kuna mtu alikaa akatengeneza hiyo picha ndani, ilipoeleweka akaiconvert kuwa matendo, alafu ikawa kitu. Kwa mfano kuna wakati tulisema kwa sababu ya mwanga tuanze na nini? Tuweke huu ukuta wa mbele ili kupunguza mwanga. Si malengo yalikuwa ni kuishia hizi kuta hizi. Baada ya muda tukasema unaona tuongeze na safari tunaishi kwenye jengo lililokamilika, lakini lilianza kama nini? Imagination. Kwenye kile kitabu nikakamata kitu. Unaweza ukaniambia hutapata kitu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna mtu anaelewa kusema eh?
Amen.
Au watoto watoe kabisa, watoto walio katikati warudi nyuma kule. Okay, tuendelee. Ninawachosha? Tunakwenda vizuri?
Yes.
Kwa hiyo issue ya uwezo haina mbadala. Acha nikuoneshe maandiko yanayoonyesha kwamba hata kwenye mambo ya Mungu haruhusiwi mtu kupewa kama hana uwezo. Sio kama anaomba sana. Anaomba sana yule huwa analala kanisani, tumfanye kuwa mwenyekiti wa kina mama. Unaweza kufanya mwenyekiti wa kina mama, atakachoweza ni kufungua kikao cha kina mama kwa maombi basi. Baada ya hapo hana cha kuongea. Sasa kwa hiyo tumechagua nini? Ndio. Hata kama alivyosema Ashura. What a waste. Unaelewa nachosema eh? Uwezo. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 18. Mimi nafundisha practical. Neno la Mungu ni uhalisia. Yaani neno la Mungu lisipogeuka kuwa how to live, sio neno. Nalo neno lilifanyika nini? Mwili. Yaani neno linapaswa kugeuka practical living. Yesu aliweza kuachieve matokeo kwa sababu alikuwa ni neno linaloishi uhalisia. Na ukitaka kuyabadilisha maisha yako unapaswa kulisoma neno mpaka ligeuke what to do. Ligeuke nini ufanye. Na Mungu akupa mchungaji kama mimi au ABC kwa ujumla ambao wanakufundisha practical life kwa neno. Tukuze Bwana.
Upati mtu anakuambia majaribu yatakuja, majaribu yataondoka, majaribu yata, yaani hiyo ndio ilikuwa Sunday school. Imagine sasa hivi ungekuwa kama unasikiliza unaitika tu amen. Ulikoandika una sentence uliyoandika. Majaribu yataondoka, majaribu yatarudi, milima na mabonde, milima na mabonde. Hiyo imagine kwa mfano ningekuwa nakupigia kelele muda huu. Lakini mtu anakuambia yule baba yuko fire. Unaangalia baba. Ila unajua kila mpika chakula na wateja. Unanisikia vizuri? Sisi wa nyota tano tuna wateja wetu presidents. Wakubwa wakubwa. Mimi sio mchungaji wa shirika wa bovu wabovu wenye akili mbovu. Wewe kama unaona akili mbovu mbovu uondoke mapema hapa hapakufai. Mungu hajaniruhusu kuchunga washirika vichwa bomu. Kwa hiyo mimi chakula changu ni VIP. Ni chakula cha marais, yani ni kitu ambacho hata rais akisikiliza anachukua ushauri. Umeelewa eh? Je, umemwona mtu mwenye bidii hata kaa mbele ya watu wasiokuwa na cheo? Kwa hiyo kila uliyekuja hapa hata kama una cheo sasa hivi, ukinisikiliza vizuri ni swala la muda utakuwa na cheo. Kwa sababu haiwezekani mimi niongee na wewe alafu baki ulivyo, haiwezekani. Sasa kwa hiyo kila mpishi ana walaji wa chakula chake. Wale wa chakula cha juu ambapo plate moja shilingi 150,000, kuna wanaokula. Na wale wa shilingi 500 ukoko, kuna wanaokula. Kwa mimi hili kanisa sio la wale wa shilingi 500 ukoko. 500, 1000, 1500, 2000. This is not that kind of church. Hii ni kanisa la wanaokula. Ukija kula uoni nzi kwanza. Kwenye restaurant yangu uoni nzi. Unakula huku unaangalia view, unaona, unaiona bahari ile. Unaelewa eh? Uhitaji AC. Maji ya kunywa yanakuwa ni sehemu ya bili. Unachagua kinywaji chochote unachotaka, unapakua buffet. Ila kuna vile ile ambayo anaambia mama muuza maji kidogo, anakuchotea kwenye ndoo. Lakini kadhalika ndivyo inavyofanana. Ukiangalia anavyoosha vyombo, anakiweka pale, akitupia kwenye maji machafu, unayaona machafu, anatoka pale yanayofuatia kwa uchafu, yanayofuatia yenye unafuu, alafu anapakua. Leta mchezo wewe. Mimi chakula changu ni standard. Vyombo vinaoshwa na mashine, vinapita procedure nyingi, vina mpaka kuja vinakuwa kuna hadi disinfectant. Vinapanguswa, vinaletwa mezani kwa mashine. Wewe kazi yako ni kuja kuserve tu. Kwa hiyo quality ya neno, mimi nimeshaamua, yani nimeona niende na watu wachache bora kuliko kuwa na kijiji kama cha Mwamposa. Watu ambao ukisema ambao hawana nauli wabaki, nusu wanabaki. Nataka wa nini hao? Mimi nataka watu ambao nikiongea leo Juma unaondoka na idea. Unaondoka na akili ya kitu gani cha kufanya wiki ijayo. Sema amen. Ni kwamba ni kweli ulikuwa na uwezo, sema ulikuwa hujapata mtu wa kuchokoza. Hao ndo watu nawataka mimi. Sema haleluya. Aha. Nimesema andiko gani? Kutoka 10 na ngapi? Anzia mstari wa 17 tusome pamoja. Sasa mtu asiyejua anaweza akasema anaringa. Ndivyo ilivyo kawaida. Hata wale wafanyabiashara wakubwa wanapokuwa wanauza bidhaa zao, unaweza kusema anauza kwa madaa. Kwa sababu anajua hakuna anayeuza kama yeye. Sasa umeelewa? Kuna waimbaji ukimwalika kwa mfano kama Sinach, anaweza kupangia hata hoteli gani anataka afikie. Ila wewe unapenda tu ule wimbo Waymaker, unapenda product, hujui gharama za kumleta. Mlete sasa uone. Naona Joel ameamua kujirebo kwa level hiyo, naye ameitisha kitu chake mwezi huu. Joel Lwaga. Ukiingia kwenye live recording yake 100,000, unahudumiwa kwa unalipia ukumbi ambapo itafanyika, unalipia opportunity ya kuonana naye, unalipia na mlo mmoja, dina tu ya baada ya ibada, dina. Of course anakupa nafasi ya kumuona uso kwa uso kama unataka hiyo 100,000. Ila kuna live recording ambazo ni bure, ni ninyi tu mjae, wengine wakishindikana tokeni nje tuwekee screen. Ni sawa zote, ni sawa, ni sawa zote. Ni aina ya wateja unaowataka. Sema amen.
Amen.
Niwie radhi. Sasa anabagua watu, anabagua ni kwa sababu mimi sio wa watu wote. Kuna wachungaji wa hao wengine. Tusilaumiane. Haya, tusome maandiko kwanza mstari wa 17. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili unalofanya si nini? Huyu bwana Musa alikuwa anafanya kazi zote tangia asubuhi mpaka hana muda wa kuona mke wake. Akirudi nyumbani amechoka saa 8 usiku. Tangu saa 11 alfajiri. Analala kidogo masaa mawili anakuwa ameshaamka. Yethro akasema, kwa mwendo huu wewe jamaa utakufa. Hakuna mtu ambaye anapewa maono alafu ayafanye yeye peke yake. Kila mtu akipewa maono, Mungu anamuinulia watu. Kazi yake ni kuwatrain na kuwaingizia anachokiona. Kwa hiyo akamwambia, jambo hilo unalofanya si jema. Tuendelee.
Huna budi utadhoofika wewe
Unaona? Utadhoofika wewe. Hata kama ndani kiroho utakuwa na maupako, lakini kimwili utakufa kabla ya muda. Utadhoofika wewe, sawa?
na hawa watu walio pamoja nawe pia,
Yaani maana yake ni nini? Ni kwamba wewe ukishadhoofika automatic na watu waliokuwa wanakutegemea wakikosa huduma yako watadhoofika. Kwa hiyo kukwama kwako kutakwamisha wengi, ndio maana yake. Umeelewa? Tuendelee tena.
maana jambo hili
Ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Hiyo nitaizungumza kwenye somo la maono pia, kwamba Mungu anamuita mtu mmoja kwenye maono. Sifa nyingine ya maono nitazungumzia mchana, lakini ampi kufanya kila kitu peke yake. Maono anapewa mtu mmoja, lakini hawezi kuyafanya yeye peke yake, haiwezekani. Unasikia tunasema ABC Mbeya inaanza mwezi huu. Hiyo ABC Mbeya siwezi kuwepo. Kazi yangu ni kumtengeneza mtu ambaye ameelewa ABC inaelekea wapi, inafanyaje kazi, anajua structure, anajua watu watakapokuja atawalisha nini, atakaaje nao, alafu akaniwakilishe. Automatic yale maono ya ABC kuwa global yanazidi kwenda sasa. Umeelewa kitu? Ila kwa asiyejua anasema nitakuwa najitahidi, Jumatatu niko Mbeya, Jumanne niko Iringa. Mbona utakufa? Utaonekana anachapa kazi jamani, aturi. Ni swala la muda. Wanaokusifia miaka 10 atasema alikuwa mjinga, alijiua kwa pressure. Alikuwa mjinga, alijiua kabisa, amekufa mapema. Amekuta kabisa mishipa ya kichwa imechoka, anawaza sana. Sijui moyo umeregea. Kafa na shida ya moyo. Sasa, alikuwa anafanya kazi mno. Warokole bwana wanaga hekima. Unaona sasa wale waliokuwa wanasema ni jamani nachapa kazi, hawa ndio watakao kusimanga tena. Ndio utaratibu wa ufalme wetu huu. Raia wetu ni wepesi kuongea. Sasa nisikilize. Kwa hiyo wewe huwezi kulifanya peke yako, sawa? Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri. Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, sawa? Nawe mletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria. Nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kufanyaje? Kuifanya. Umeona ya mambo? Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa, utajipatia nini?
Walio na uwezo,
Watu walio na nini?
na uwezo,
Wewe, watu wote wanaompenda Mungu.
walio na uwezo,
Wewe, watu wanaohudhuria sana ibada.
walio na uwezo,
Watu wenye hela,
watu walio na uwezo,
waliosoma degree.
watu walio na uwezo.
Kumbe hadi huku kuna mambo ya watu walio na uwezo. Kwa hiyo uwezo kumbe sio kitu cha tena, imewekwa ikiwa ya kwanza, kigezo cha kwanza ni uwezo. Competence, ability, capability. Watu wenye uwezo. Kwa hiyo kwenye maisha haya jamani, ukitaka kuwa nyota, ukitaka kufanikiwa kwenye lolote, hakikisha una uwezo nalo. Hata kama wakati unalianza ukuwa na uwezo, endelea kujifunza kwa wanaofanya vizuri mpaka na wewe una uwezo kama wao au zaidi. Hiyo shika, mshirika wangu uliyeko leo ibadani. Kamata hiyo siri, jenga uwezo. Maisha haya yanawapigia magoti watu wenye uwezo, sio kila mtu wenye uwezo. Niliwahi kualikwa kanisa fulani, sijui kama kuna wengine baadhi walisikia, na niliwahi kuzungumza nao. Nikasema sikuwahi kualikwa sehemu nikapewa sadaka ya shukurani baada ya kumaliza semina zaidi ya 400,000, lakini ndio ilikuwa hela kubwa. Basi kwa hiyo kukawa na mtu mmoja amehamishiwa kanisa fulani lina migogoro. Askofu aliyekuwepo mwenyewe kafumaniwa Kafumaniwa ofisini anazini. Kwa hiyo yeye kaja kuletwa ili achukue nafasi ya yule askofu. Kanisa zima lishaharibika. Akakaa nalo kama mwezi, akaona hii ngoma haiendi, akasema nitafute mtu mwenye uwezo. Akanitafuta mimi. Sio dini yao. Akanitafuta mtu mwenye uwezo. Akasema ninakulipia ndege kwenda na kurudi, nakulipia hoteli ambayo utakaa nzuri kwa lile eneo, na ule chochote, agiza chochote, wewe usiwaze hela. Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa nafunga, kwa hiyo nikakosa fursa ya kula vizuri. Lakini maana yake ukija kuondoka hapa kanisa leo limepona. Hiyo ndio kazi rahisi. Na ni kweli Jumapili tu nilipofika siku ya kwanza nikafundisha kidogo tu na nikaita watu kuokoka. Kanisa zima likaja kuokoka isipokuwa mchungaji na mke wake. Watu 300 na kitu wakaokoka wote siku ile. Kwa tukaanza darasa la uongofu wapya kila asubuhi, jioni semina. Nilipoondoka wakanifungashia milioni 1 pembeni nje ya marazi yote ya siku 8 na gharama zote, na kila siku jioni, kwa sababu kule kuna kitimoto wazuri na bei rahisi wazuri, nilikuwa naletewa kila siku kitimoto, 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 kitimoto. Wale kitimoto ambao kwa nakula mara moja kwa wiki mbili, mara moja kwa mwezi. Sasa nikaanza kuwara kama mpaka nikawa na wakinai. Nilichotaka uone ni kwamba uwezo utakupigia debe. Umenisikia vizuri? Inawezekana akasema, sijui kama nikileta mtu ambaye sio dini yetu atanielewa, lakini namleta tu hivyo hivyo, mimi najua nitakachopata. Umeelewa? Kwa hiyo kadhalika ndivyo ilivyo kwenye eneo lolote. Kama una uwezo. Hivi hujawahi kuona hata kwenye maofisi kabla mtu kupandishwa cheo au nafasi anapelekwa asome? Hapa kuna ndugu hapa. Wewe ulipelekwa kwanza course kabla ya kupandishwa. Kadhalika ofisi yoyote, hata walimu, kama ni mwalimu wa diploma akienda akarudi na degree anapanda ngazi, sio? Uwezo. Kwa sababu yule wa diploma sio kwamba sio mwalimu, ni mwalimu, lakini kuna vitu vingi hajui. Hii miaka 4 huyu mwenzake aliyokaa mitatu ya kusoma imemuongezea vitu, hata exposure, hata nini, new technology, kuliko wale ambao walisomaga diploma mwaka 2003. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana akirudi lazima atakuwa headmaster wao, atakuwa mratibu wa elimu wa kata. Si umeelewa kitu? Sema uwezo. Haya, tuendelee kusoma kaandiko. Watu wenye uwezo. Sawa, hiyo ndio inafuata. Unaona kwa nini sio ya kwanza? Kwa nini sio wenye kumcha Mungu, alafu wenye uwezo? Kwa nini wenye uwezo alafu wacha Mungu? Kwa nini wacha Mungu sio namba moja? Kwa namna ya kawaida sisi tunasikia, tunafikiri wacha Mungu ndio wenyewe. Ndio maana unaweza ukakuta ofisini mtu ni mcha Mungu lakini hana cheo. Alafu mtu ana uwezo anamuongoza mcha Mungu. Mpaka anasema kabla hajaanza inabidi mama fulani tupigie maombi, tupigie maombi. Sasa anasema si asemi omba, tupigie maombi. Kama ramli tupigie. Wanakuwa mpiga maombi wa ofisi. Kuna mtu anaelewa anachosema? Alafu mcha Mungu ndio imetajwa ikiwa ya pili.
Watu wa kweli.
Kwani sio watu wacha Mungu alafu wa kweli alafu vigezo tukaweka mwishoni? Ni kwa sababu hakuna, hii ni kanuni ya Mungu mwenyewe kwenye maandiko. Uwezo ni wa kwanza, alafu hivi tabia zinafuata. Uwezo kwanza, tabia baadaye.